Aya. Aya. Wewe. Wewe. Ah. Ah.
Wow.
Wewe. Wewe. Yeah. Wewe. Wewe.
Pep, nimechoka. Pep, mimi nimechoka.
Ha, umechoka haraka. Oh.
Oi.
Oh. Ah, Pep, niko na swali.
Niulize.
Do you like it?
No.
Huh?
I love it. Pep, simu yako inalia.
Nani sasa ananipigia na alipo moment?
Haki. Shwali anatutoa kwa romantic. Ah.
Ai.
Nani huyo?
Ah, ni ndugu yangu.
Oh, Mulamwah.
Ah, aro, aye. Amosamba toti, niko hapa Naivas. Niko hapa Naivas hapa kwa food market.
Yeye ako wapi? Leta
Kwani wewe uko wapi ama muulize?
nimuulize.
Wacha tu nimuulize. Kwani uko wapi?
Mwambie akuje hapa food market.
Mwambie, mwambie.
Hello.
Wacha tu nimwambie. Kuja tu hapa kwa food market. Tuko hapo. Utatupata hapo.
Ama asikuje, leta nimwambie tupatane kwa kaunta.
Mwambie.
Hello.
Wacha tu nimwambie.
Mwambie tukutane kwa kaunta. Hello shemeji.
Wacha tu nimwambie. Tupatane hapo kwa food counter. In fact fanya ache. Wacha nichukue mandisi. Halafu tupatane kwa counter. Mwana minto.
Oi. Babe, kuja unipepe na hiyo kikapu ya mandizi mwana. Siwezi kujiinua. Hey, nani kubwa namna gani?
Ni kubwa.
Kabla huyo ndugu yako hajaanza kutumaliza na masimu. Hey. Hey, twende nikusaidie mwana.
Aki yako wapi?
Angalia shemeji.
Oh, Anko.
Hey, hey.
Anko.
Unajifanya aje shemeji?
Nyinyi sasa, shemeji, is it you?
Hey. Ah, it's me.
Is it you?
It's you?
Unajua?
Kwani umekuwa wapi? Tumekutafuta tunashangaa. Kwani uko wapi?
Aki.
Keremoko ngitera chisimi. I'm saying when you are hitting the phone. Mimi nilikuwa uko nashindwa kwani mahali muko wapi? Nimeenda pande ya nyama. Siwaoni. Pande ya TV. Siwaoni. Nikaenda pande ya watoto. Nisaidie hiyo siwaoni. Nashindwa kwani hii nyumba ni kubwa.
Kuja upande wa chakula wewe.
Tulikuambia tuko kwa food market. Hatukukuona hapo.
Am I happy to see you?
Wacha nisaidie shemeji yangu.
Sasa kama huwezi jifikisha, no, ninamuuliza.
Saidia.
Shida iko wapi?
Aye Pep, namuuliza kama hawezi jifikisha kwa counter, atajifikisha ache pinguni.
Is it big?
It is big.
Is it big?
Ni kubwa.
Ni kubwa.
Aye, nene bwana.
Lakini unajua Kisii mmeonekaniwa. Ndio hii Naivas iko Kisii.
Hypermarket.
Hypermarket
Wekelea hapo nyumba.
Hypermarket.
Naivas iko Kisii.
Yes.
Haya sawa. Wacha nimesahau
Asante.
Na uko na kale
mkate.
Umesa
ngoja.
Nisukume niende mkate.
Sikushiki.
Sawa, wacha nisukume shemeji.
Sichi mbona simsiki?
Yeye ndo analipa bill.
Yes, nisukume huko.
Sini shemeji analipa bill.
Aro.
Ngoja, ngoja, ngoja wewe, ngoja.
Kwani ndege wapatiangi watu chakula?
Kwani wewe hauna habari?
Mm-mm.
Sheria na masharti za graffiti zilikataza kupeana chakula kwa ndege.
Ah, kumaanisha sasa mimi hapa ni kukufa tu njaa.
Kwa nini ukubali kukufa njaa? Kukufa njaa ni kupenda kwako. Kinuthia under one roof, niko na kila kitu. Niko na jugu karanga, niko na sweets, niko na biscuits, niko na cockroach madara. Chochote unachotaka nitakupatia. Hii ni mutura ya damu, sio ya matumbo. Pilipili iko hapa, haiko pale. Yes.
Wewe bwana, weka hapo gazeti ya msalaba. Wewe, nishukishe.
Ngoja wewe.
Nini?
Si nikupeleke mahali?
Wapi?
Ni surprise.
Aya, nitoi.
Oh, ngoja nikusaidie. Ah.
Twende basi.
Unaacha mtungi?
Ah, hii nachua nyumbani.
Oh, la la. Okay. Alright. Uko sawa?
Sawa.
Eh? Ah. Ah.
Wewe.
Nakupeleka. Karibu.
Hey, ni kusuri.
Karibu kwa White House yangu.
Wewe wacha, hii ni Brown House. Ah, na uliandaa saa ngapi?
Mimi huwa nimejipanga.
Napenda mipangilio yako. Asante. Oh, asante sana kwa kuniandalia buffet.
So
Kabla hujafungua. Kes kes kes. Noko noko.
Who is there?
Chicken, nyama, mboka. Hii ni ice cream. Nimekupata. Wacha niangalie. Ah, mboka. Mboka ingine. Ah, mboka ingine tena. Mboka ingine. Mboka ine na ukali moja.
Si mboga tu. Mboga special.
Lakini sasa mbona upike mboga zote same?
Managu cream, saga fry. Managu fry, alafu saga cream.
Okay.
Tunawe?
Okay. Asante.
Oh, sorry. Acha uniletee kitambaa.
Ai.
Hii kitambaa.
Ninawisha.
Ushanawa, umesahau?
Ya baada ya kukula.
We!
Sijai kula saga na managu tamu hivyo. Haki umepika aje mboga?
Ah, shida si upishi. Mbegu yake ya managu na saga.
Haki nionyeshe mahali umepata hiyo mbegu mpaka unionyeshe mwana.
Unataka kuiona? Sasa twende.
Sai. Twende. Twende sai sai. Ah, ngoja. Na hiyo ukali utaikula bila mboga. Si unifungie niende nikiumauma.
Twende tutarudi.
Twende taruti. Ah, twende basi. Twende.
Ah, hello.
Mambo.
Nimerudi.
Asante.
Habari?
Ah, mzuri sana.
Na leo nimekuletea mrembo.
Ah, wewe wacha.
Karibu kwenye Tupande by One Acre Fund.
Asante. Nataka unipatie zile mboga ulimpatia.
Hapa tunauza mbegu, hatuuzi mboga.
Sasa mimi nataka pia mimi unipatie hiyo mbegu ya managu na saga niende nipande yangu.
All right.
Hey, oh.
We've got you covered.
Ah, mzuri.
Nutrients yake iko na vitamins, iko na calcium, iko na iron.
Iko na hizo zote.
Hizi mboga zinachukua muda kidogo sana. 4 weeks baada ya kupanda ushaanza kutumia.
4 weeks.
Pia zinanawiri kwenye hali ya kiangazi na pia kwenye hali ya mvua nyingi.
Na ni cheap.
Tupande by One Acre Fund wako na mradi ambapo wanatoa 40%
40% discount. Kwani mnapeana bure?
Na hata kama una pesa ukiregister nao unaweza kulipa mdogo mdogo.
Kule mashinani kuna agents wetu ambao kazi yao ni kufanya registration ya wakulima wengine wapya. Na kishafanya malipo ya 10%, wanakuja kwenye duka, wanachukua mbegu, wanaenda wanapanda.
Ah, wacha basi nianze kulipa polepole yangu saa hii. Sitaki pesa.
Tunachukua pesa lakini unalipa kwenye simu.
Acha mimi nimlipie.
Unanilipia? Ah, nitakuja kukupikia story next time.
Tamrudisha.
Ah, wewe kwani siwezi jileta?
Kocha nichukue Mercedes. Lupa. Twende.
Tunaenda wapi?
Tunarudi kwangu.
Ai, hapana, mimi nataka kukimbia kwangu nitangulie bwanangu nimpikie kabla hajafika.
Umeolewa? Hii sherehe yote nimekupigisha na malapu zote nimekuzungusha. Umeolewa?
Kwani huko unanipikisha sherehe kinduku?
Nafanana na ndugu yako. Ese, mimi nisumbukane nijinyime ndiko endu musumbe nyakanange kabangu natafuta msichana alafu wewe nitakumborano umeolewa umbuko na unanichukua aje?
Kwani umetumia pesa ngapi huko kwa masherehe nipikie bwanangu akulipe? She.